Ni skendo. Ukiona sio kila mtu ndio anapendwa na watu. Kuna baadhi ya watu wanampenda mtu, wengine wanamchukia, vitu kama hivyo. So unaona watu wamemposti kama eti mama Azu ni shoga. Hao watu hawampendi, vitu kama hivyo. Ndio maana wakaamua.
Babalao TV bora. Baba.
Okay. E bana, hii hapa ni Baba Lao TV. Kwa mara nyingine tupo mtaani kwetu, vile vile pia mtaani kwako. Tumekuletea picha ni huyo hapa, ni moja kati ya comedy ambao wanatamba sana mtaani kwetu, na ni vile anafanya kazi kwa kuiga staili za Mama Zuu. Tunakwenda kusikiza nini kilichosababisha aendelee kuiga action za Mama Zuu. Anakuaje?
Ah, safi.
Kama kawa.
Au dudu mwingi.
Harakati zinasemaje?
Da, Mungu mwema kabisa.
Kama kawa.
Au dudu ka.
Swaga zile unapigaje?
Nakwambia. Benda yetu. Shataka bini bitana manga manga bwana.
Au sio?
Au si.
Sasa onyesha na mapozi yenyewe yale.
Abenwe. Aben. Bwana wengi wajabile kwanza. Chikiove bwana, chikio.
Au sio?
Ndo maana yake.
Umetisha mwanangu.
Ah, safi sana kabisa.
Sasa tungependelea kujua kuhusu kazi sasa hivi, kazi inaendaje?
Da, cha kwanza nashukuru Mungu kabisa. Kazi ziko mdogo mdogo kabisa. Unajua sisi bado tunaanza. Inabidi kwanza tujikaze kabisa.
Inabidi kwanza mjikaze.
Tujikaze, tunapambana hivyo hivyo tu.
Kwa hiyo ulifikiriaje kujihusisha na shughuli ya uigizaji hapa mtaani kwetu na kazi zipo nyingi?
Da, ndio nimeamua tu nifanye hivyo tu, vitu kama hivyo. Sawa, nipambane. Ni kazi tu kama kazi nyingine tu.
Kama upige hiyo.
Ndio hivyo.
Sasa tungependelea kujua sasa hivi unajipangaje kwenye kazi au una matarajio gani kwenye kazi yako?
Mimi najua tu nitafanya kitu chochote kitenda tu vizuri tu.
Kitenda vizuri.
Naamini tu hicho.
Naamini kama vile Mungu atakupa nani baraka utaendelea vizuri.
Nakwambia.
Na maana una ndoto kwenda kupiga na wakina Manyanya, wakina nani wale?
Kama kawa tu, ni kawaida pia.
Kama kawa. Okay, tungependelea kujua zaidi sana kati ya wewe na Mama Zuu nani mkali?
Hapo mkali. Kitu najua tu kuna mkali hapo. Mama Zuu ni mkali. Ni mkali.
Mama Zuu ni mkali.
Ndio.
Na kilichopelekea wewe kuiga style za Mama Zuu ni kitu gani?
Sio kuiga, ni kazi kama kazi zingine. So unaona wale kwa mfano huyu nani huyu Gatuso amiga style za nani Jackson kizazi kipya, vitu kama hivyo aliiga. Sio kuiga tu. Aliamua afanye tu ile njia kama vile alimpendeza naye tu akaamua afanye hivyo.
Akaamua afanye hivyo. Maana na umependelea sana kufanya action za Mama Zuu.
Ndio kabisa.
Na badala wewe kufanya action za Mama Zuu na za Mama Zuu, hujapata idea nyingine ya kufanya action zako mwenyewe?
Mwenyewe. Mimi niko na idea sana. Hadi baada kufika hiyo state kuiga hizo style eti mimi naiga. Wewe nifuatilie tu utaona zingine action zingine tofauti kama hizo za mwanamke tu nishafanya zipo.
Ni kufuatana action zako nazifuatilia sana, ndio maana niliuliza kuwa hauna action zingine ambazo unaziandaa tofauti na zile za Mama Zuu.
Mimi naamua tu nifanye hiyo action hiyo hiyo tu.
Hiyo hiyo tu. Oh. Sasa tuliona mlifanya movie moja hapa wewe na Mama Zuu inaitwa Binti wa Shule, si ndio?
Ndio maana yake.
Tungependelea kujua kati ya wewe na Mama Zuu nani alitafuta mwenzake?
Cha kwanza mi mwenyewe ndio nilitafuta Mama Zuu. Mi mwenyewe ndio nilitafuta Mama Zuu tufanye naye kazi. Unaona? Vitu kama hivyo.
Vitu kama hivyo. Na kipi kilichopelekesha wewe nani kumtafuta Mama Zuu badala ya Mama Zuu akutafuta wewe?
Cha kwanza yeye ashakuwa maarufu kunizidi, ndio maana nikaona nifanye naye kazi, vitu kama hivyo.
Ina maana ule umaarufu ndio umepelekea wewe kumtafuta?
Si unaona? Ukiwa unatafuta kitu lazima tafuta wenyewe washakuwa mbele yako, sio wewe chini, hapana, tafuta watu wakubwa wa kupush.
Push.
Ndio maana nikaamua nitafute Mama Zuu anipush, vitu kama hivyo.
Mbona Dogo Founder alianza hajatafuta mtu ambaye yuko mbele yake ampush, alianza peke yake tu?
Vitu kama hivyo tu ni kawaida tu.
Kawaida.
Ndio.
Sasa inakuwaje unatafuta mtu akupush?
Vitu kama hivyo. Cha kwanza mimi natafuta kwa support.
Support.
Support kabisa ndio natafuta, ndio maana nikaenda kwa bro. Namuita bro, ni kakaangu kabisa Kifaru. Ni bro kabisa, ndio niliamua tu nitafute kwanza tufanye kwanza content. Sasa akaniingiza hadi paka kwenye ile binti wa shule, tuanze kwa binti ya shule, vingine vitafuata baadaye, vitu kama hivyo.
Ina maana baada ya binti ya shule kuna movie nyingine mnaiandaa hapo?
Ndio maana yake kabisa.
Inaitwaje hiyo?
Wewe subiria tu utaona tu.
Utaona.
Ule bambaya.
Tukipenda tujue tu jina la movie ambayo unakaribia kuiachia, lakini pia niliona video zako pale YouTube, moja inaitwa Baba Namaze na nyingine inasema eti mume wangu nipeleke vaccine. Ni kweli?
Da, si unaona. Cha kwanza kwa muda huu Ukinifuatia vizuri sana utakuta anaitwa Mama Damasi. Mama Damasi, au ukienda kwenye Facebook page inaitwa Beti Mbovu kabisa.
Beti Mbovu.
Beti Mbovu, ukiandika Beti Mbovu ingia YouTube utanikuta hivyo hivyo kabisa.
Nyingine
Mama Damasi.
Madamazi.
Vitu kama hivyo.
Ina maana ya Pichweni Swaga Boy ushachana nayo?
Hiyo ni ya mtaani tu. Ni ya zamani tu.
Ya zamani.
Vitu kama hivyo, au si?
Sasa hivi unajiita ndo Betri Mbovu au baba nani Mama Damasi?
Mama Damasi kabisa.
Na tungependelea kujua, watu wengi wanasema tetesi ya kuwa uliiga staili za Mama Zuu kufuatana na Mama Zuu aliposti hapo awali, walimpostia kwa yeye yalisemekana kuwa yeye ni shoga, sawa? Wakasema kuwa na wewe naye unajipelekea kuwa shoga, inakuwaje?
Hamna. Ni skendo hizo tu. Ni skendo. Ukiona sio kila mtu ndo anapendwa na watu. Kuna baadhi ya watu wanampenda mtu, wengine wanamchukia, vitu kama hivyo. So watu wamemposti kama eti Mama Zuu ni shoga. Hao watu hawampendi, vitu kama hivyo. Ndio maana wakaamua waposti hivyo. Wapate zao ma live, vitu kama hivyo tu.
Ndio wakasema kuwa na wewe ushajua siri ya Mama Zuu, ina maana hiyo style yenu ya kishoga mnapata hela nyingi sana, ndio na wewe umejiunga kwa shoga. Tulikuwa napenda kujua hapo kina ukweli ndani yake.
Bya bupe. Bya bupe manga kabisa.
Wengine hawaelewi.
Wataelewa tu. Isina Uingereza ili ule Uingereza bo. Tewanelewa. Washasoma tena manyavyo washasoma.
Au sio? Sio unayoongea ni lugha gani?
Hiyo. Ni lugha tu ya malaika.
Ya malaika. Okay, tuachane na hayo bwana. Tungependelea utuambie tu hapo kuna ukweli ndani yake au hamna ukweli?
Ukweli yupi kwanza hapo?
Hiyo inayosemekana mtaani ya kuwa naona ushajua siri ya Mama Zuu kuwa na nilishoga na wewe ndio umeamua kuwa shoga.
Cha kwanza Mama Zuu sio shoga, vitu kama hivyo. Hakuna shoga hapo hivi. Hiyo ni kazi kama kazi zingine. Unaona? Vitu kama hivyo. Hiyo ni kazi kama kazi zingine.
Lakini ukiangalia pigo zake zenyewe hata nawe ukimtazama hivyo unaona ah, huyu kweli kweli anaweza akawa shoga.
Japo upe manga. Hakuna shoga hapo.
Hakuna vya shoga.
Ni kazi tu. Sio kama hivi kazi tunashika mic hivyo. Wengine watakwambia wewe ni shoga. Vitu kama hivyo.
Au sio? Sasa wanaangalia kwanza pigo, yani pigo ambazo unazipiga, wanaangalia kwanza na mwenendo wako, unaishije, yani ah, huyu mtu inawezekana au ni shoga au anatarajia kuwa shoga, si ndio? Si umeshaelewa hapo?
Ndio.
Maana tuliuliza hiyo neno ina ukweli ndani yake au?
Kwa cha kwanza maana ya shoga ni nini?
Au ulisema sawa. Shoga ni yule mtu ambaye ukiangalia pigo zake ni za kike. Ina maana yeye unapomwona anapotembea ni kama vile wa kike. Ina maana na nimeshasema ukielewa neno kike na nafikiria ushaelewa mtoto wa kike ni mtu ambaye anaishije na anafanyaje, sawa eh? Ndo inasemekana mwanaume naye akiiga zile style za mtoto wa kike inasababisha mpaka aitwe shoga. Ndio maana tuliuliza hiyo neno.
Hamna. Kuiga ni kawaida tu. Suna sometimes kuna wanawake wanavaa masuruali. Hawa wanawake waitwa nini?
Matomboi.
Matomboy. Ah, hamna bwana, sio matomboy. Ni vazi kama vazi lingine tu bro.
Eh?
Hey, over.
Au sio?
Ah, benu eti mkiona bambea sana benu. Mule bambea manga. Ben.
Acha kusema kwa hiyo wengine hawaelewi, hata mimi mwenyewe hapa sikuelewi. Yaani hiyo lugha yenu kama ulisema ni ya mbinguni, kama ni ya kuzimu, mimi sielewi. Hao ndio pigo zenyewe za kishoga hizo.
Wewe acha tu. Hapana, mumbele kama ni ngonjala ono bwana. Ye?
Okay, hivi una lipi la kuambia mashabiki wa Baba Lao TV na mashabiki wako pia?
Cha kwanza mimi nitaomba kwanza asante sana wenye wananifuatilia na wazidi kunifuatilia tu, naomba support kwa watu wote tu. Wenye bosi wenye bomo neno video. Babe support. Naomba tu support tu ndugu zangu, ndio hivyo tu. Unaona? Ukitaka kunifuatilia niite Beti Mbovu, ingia kwenye Facebook page utanikuta kule, Mama Damasi hapo alo benos. Ule basi ule nimeona support ndio tunakochana. Bibi bonos.
Au sio? Na neno moja kwa mashabiki wa Baba Lao TV.
Mashabiki wa la tizio ngebene.
Ina maana sasa hivi mpaka sasa hivi tunapofanya mahojiano hujajua unafanya na TV gani?
Hey, sina manya time. Nikumbushe kwanza.
Ina maana kusoma hujui.
Kusoma. Kusoma ni nini?
Ina maana hujui kusoma?
Kusoma ndo nini sasa? Ndo nataka nimanye.
Baba lao.